Wewe acha tu bwana.
Weka mzigo hapo.
Umeshajaribu kumchunguza? Labda kuna mtu anatoka naye?
Hilo nimelifanya na nimejaribu kufuatilia nyendo zake mara nyingi tu.
Waalaikum salaam. Karibu karibu.
Lakini sijagundua kitu chochote.
Au ndio haya magonjwa ya kisasa ambayo yanashambulia hata nguvu za kiume, na ndio maana waganga wengi kwenye mabango yao ndio dawa zinazopewa kipaumbele sana mbele ya bango.
Inawezekana, lakini kwa nini asifanye haya kabla ya ndoa na badala yake anayafanya haya baada ya kuolewa tu?
Karibu chai.
Kisha ghafla amebadilika, ameanza kuwa mkali, jeuri, kiburi na kashfa zote zile unazozijua wewe. Ndugu yangu, kiukweli mambo mengine kama haya basi hata Mungu hapendi.
Ukisema Mungu hapendi utakuwa unakosea, kwa sababu hata hizo kashfa, maneno ya jeuri, chanzo chake ni Mungu huyo huyo. Labda nikwambie kitu kimoja, usitegemee kupata kivuli kilichonyoka kwenye mti uliopinda.
Kivipi?
Vizuri. Hivi wewe ulishawahi kununua ndazi alafu likakusumbua?
Ndiyo, inawezekana likakusumbua. Unaweza ukakuta mafuta mengi, muda mwingine unakutana na mchanga. Huu pia ni usumbufu. Au wewe ulijui hilo?
Sawa. Sasa kama litakusumbua kwa aina hiyo, anayetakiwa kulaumiwa hapo ni nani?
Hapo unamlaumu muuzaji kwa sababu hakuliunda vizuri.
Umesikia? Usililaumu andazi, unatakiwa umlaumu muuzaji kwa kushindwa kuiandaa vizuri bidhaa yake.
Mimi bado sijakuelewa kabisa.
Unatakiwa uwalaumu wazazi au makungu wa sulfa kwa kuwa hawakumfundisha vizuri mlengwa.
Sasa mzunguko wa nini hapo? Mwanamke kama mtoto tu, ukimwona umwelewi, mpige makofi.
Hapana.
Kwa nini hapana?
Kwa sababu mwanamke ana uwezo wa kuishi na mwanaume asiyempenda ili tu kumuonesha mwanaume ambaye yeye mwanzo alimpenda alafu akakataliwa.
Achana naye chizi huyu. Wewe unafikiri anaongea kweli au? Achana naye bwana.
Hivi kweli eh?
Ah, sio kweli, sio kweli, sio kweli.